Ndugu zangu, Uislamu unatuambiaje kuhusiana kwanza mahusiano yetu sisi na wasiokuwa Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, na yareti aya hiyo angeisikiliza ndugu zetu wa Kristo wangeelewa vizuri sana. Mwenyezi Mungu anasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, utawakuta watu ambao wana uadui mkubwa sana kwa wale ambao wameamini, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na wale ambao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana wanaabudu masanamu. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, na utawakuta wenye mapenzi zaidi na Waislamu walioamini, lilladhina amanu, kwa waumini, alladhina qalu, ni wale ambao wamesema inna nasara, sisi ni Wakristo. Hawa wana mapenzi zaidi kwa Waislamu kuliko Mayahudi ambao wana uadui zaidi kwa Waislamu. Kwa nini wakawa na mapenzi kwa Waislamu? Dhalika bi anna minhum qissisin, kwa sababu ndani ya Wakristo hao kuna maaskofu, wa ruhbanan, na watawa, wa annahum la yastakbirun, na hawa maaskofu na watawa hawana kibri, hawajikwezi, ni watu wa Mungu. Qur'an ndio inasema hivyo. Sasa ukiangalia leo Wakristo ambao walikuwa wanatakiwa wawe bega kwa bega na Waislamu katika hili, kwa sababu kadhia ya Palestine pamoja na kuwa inahusu imani tatu, lakini pale ndio alipozaliwa Isa alayhi salam, iko chini ya makucha ya Wayahudi. Ilikuwa wao wawe bega kwa bega, Wakristo wa Palestine wako bega kwa bega na ndugu zao Waislamu, bega kwa bega. Lakini Wakristo walioathiriwa na propaganda za Kiyahudi huku duniani huku kwingine huku wanajihisi kwamba wao wako na Israeli, kitu ambacho ni makosa kabisa. Walikuwa wanatakiwa wawe katika kadhia hii na haki, wawanusuru ndugu zao Waislamu katika ile ambalo linaendelea. Na kama viongozi wa dini na viongozi wa juu wa dini hawataona hili, itakuwa ni aibu kubwa sana, na dunia itakuwa imepoteza mwelekeo, kwa sababu kiongozi wa dini anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa kuona na kuona haki kwa wapi. Lakini kama atakuwa amefumba macho yake kwa sababu zingine, dunia itakosa muhimili mkubwa sana. Lakini Pope, wanamuita nani? Baba nani? Pope ndo kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki. Anasema, I continue to follow with much sorrow what is happening in Israel and Palestine. Naendelea kufuatilia kwa masikitiko makubwa sana yale yanayotokea katika Israel na Palestine. I think back to the many peoples. Nafikiria sana huko nyuma kwa watu wengi, especially the little ones, hasa watoto wadogo, and the elderly, na watu wazima, jinsi ambavyo wanateseka. Anaendelea Pope kusema, it is the right of those who are attacked, ni haki ya wale ambao wamevamiwa, to defend themselves, kujitetea. But I am very concerned, lakini mimi najali sana about the total siege under which the Palestinians are, kutokana na ile kuzingirwa ambako Wapalestina wamezingirwa, are living in Gaza, na wale ambao wanaishi katika mji wa Gaza, where there have also been many innocent victims, pamoja na kuwa vile vile kuna raia wema ambao hawana makosa yote wengi sana ambao wamekufa katika mapambano haya. Of course huu ni msimamo mzuri wa kiongozi wa Kikristo. Ameonyesha wazi kabisa kuhuzunishwa na kusikitishwa na yale yanayotokea, na watu kuzingirwa, kunyimwa chakula, mauaji yanajitokeza. Sasa huu ni msimamo mzuri. Sasa hao wengine wanapata wapi misimamo yao kama sio kwa viongozi wao hawa?